Ili somo ni zuri sana. Somo hili ni zuri sana. Linatoka kitabu cha Mathayo sura ya 5. Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 23 mpaka wa 25. Nasoma katika jina la Yesu. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Naomba mtu mwingine arudie hapo.
Neno la Mungu linasema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka. Tarudia. Patana na mshtaki wako upesi wakati wapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kazi, na kazi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amen.
Haleluya. Kichwa cha habari, patana na mshtaki wako kwanza. Patana na mshtaki wako kwanza. Wangapi umepatana na mshtaki wako? Wangapi wamepatana na washtaki wao? Tunaposema kupatana au patana, maana yake ni maelewano ya pande mbili, mmoja wa pili. Kuna watu wanawashtaki wao. Hata shetani ni mshtaki wako, mshtaki usiku na mchana. Kuna watu wanawashtaki wao watoto wao. Kuna watu wanawashtaki wao, ulikopa pesa ukuzilipa, unadaiwa. Huyo ni mshtaki anayekudai. Kuna watu walitoa nadhiri kanisani ya kufanya mambo mbalimbali hawajafanya, hizo nadhiri zao ni washtaki wao. Kuna watu wameweka watu vifuani mwao, hawataki kuwasamehe, wanawasema vibaya, wanawawaza vibaya. Huyo ni mshtaki wako. Unapokuja kutoa sadaka au unakuja mbele za Bwana, hakikisha umepatana na nani? Na huyo mshtaki anayekushtaki. Kuna wengine wanashtakiwa na nzengo. Kuna wengine wanashtakiwa na ndugu zao. Kuna wengine wanashtakiwa na wake zao. Kuna wengine washtaki wao ni waume zao. Kuna wengine washtaki wao ni kanisa. Kuna wengine mshtaki wako ni Mungu mwenyewe anakushtaki. Patana na mshtaki wako. Utaliona ni jambo jepesi sana. Lakini kabla ya mambo yote, amesema kabla hujaenda kupeleka sadaka yako, ukiwa njiani patana na mshtaki wako, ndio uende ukatoe sadaka madhabahuni. Hata kabla hujapatana mshtaki wako, bado uko njiani. Maana yake uiache sadaka madhabahuni ukapatane na mshtaki wako. Nafikiri kwa ufupi huu umeelewa mshtaki wako ni nani. Kuna watu ulikopa hela, unadaiwa, yule anayekudai ni mshtaki wako. Kuna watu hutaki kusamehe watu, umeweka vifuani mwako, au ni washtaki wako, pamoja na kwamba walikuudhi, ni washtaki wako kwa sababu waondoi katika mawazo yao na maisha yako. Ni washtaki. Patana na huyo mshtaki anayekushtaki. Sasa niliuliza mwanzo kwamba ni nani anamshtaki amkunyosha? Ni nani anashtakiwa ukunyosha? Niulize tena, nani anamshtaki wake hapa? Nimeshatoa maelezo. Nani anamshtaki wake? Unasikia unashtakiwa. Huwezi kukaa mimi nashtakiwa, hata mimi kuna sehemu nashtakiwa. Shida tunajifanya watakatifu, wakati kama tungetubu Bwana angetusaidia, Bwana angetuokoa, Bwana angetusamehe dhambi. Na mimi nasema na mshtaki wangu, kuna mchango niliahidi sijatoa, bado nashtakiwa na ule mchango. Tunajifanya watakatifu, tunajifanya kila kitu tuko safi. Hapana, yuko mshtaki anayekushtaki. Inawezekana hata asubuhi kuna mshtaki amekushtaki. Nauliza tena kwa mara ya pili, ni nani anajua na mshtaki? Tuna washtaki, tumepatana nao. Haleluya, tumepatana nao. Mtu mwingine akauliza swali, mimi nilitoa nadhiri lakini sijapata kuiondoa nadhiri hiyo kwa sababu ya kukwama. Leo nikifa hiyo nadhiri yangu Mungu ataidai. Nikamwambia hivi, kama ile nadhiri unaijua kabisa na una nia ya kuiondoa lakini hujapata kitu cha kuiondoa, ukifa kabla hujaiondoa, Mungu atakuwa radhi pamoja na wewe, anaweza akakusaidia kwa sehemu, kwa sababu unaijua. Unajua tatizo, hata ukikopa deni, kukopa ni kwepesi, kulipa ni matanga. Unaweza ukamkopa mtu, una furaha, mtu akakuamini akakupa pesa yake, lakini kuja kuilipa unakuwa ugomvi, mnazua uadui, unaanza kuwa na adui mtu aliyekusaidia deni. Hivi hebu tuelimike, hakuna asiyedaiwa. Kama ulikopa deni, mtu anakushtaki kwa ajili ya deni, mlipe deni lake. Ulipolichukua ulikwenda kumaliza shida zako na shughuli zako ambazo, na ndio maana ulikwenda kukopa. Leo watu wa Mungu ukiwauliza washtaki, watu wanashtakiwa, patana na mshtaki wenu. Tena pale mwishoni amesema angalia usije ukapelekwa kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari ukatupwa gerezani. Kama hujamuondoa mshtaki wako, maana ya kutupwa gerezani ni jehanamu, utaenda mbinguni. Mshtaki wako ni nani? Jioni ya leo jiulize, nani anayekushtaki wewe? Haleluya. Ukiondoa ibilisi, maana yeye ni mshtaki usiku na mchana. Kuna watu wanashtakiwa kwa mambo mengi. Unashtakiwa kwa unyang'anyi, unashtakiwa kwa fitina, unashtakiwa kwa hasira zako, unashtakiwa kwa kuwachukia watu, unashtakiwa kwa sababu umefanya yasiyofaa. Leo Yesu anasema patana na mshtaki wako. Mimi alikuwepo mtu mmoja anisalimii mandu hii. Uko chini, ukipita na kuangalia tu. Mimi nikawa najiuliza nina nini na huyu mtu? Siku moja nikamtafuta, nikamuuliza, mbona wewe unanipitaga bila kunisalimia? Akasema, unajua kwa nini sikusalimii? Siku moja ulihubiri kwenye msiba ukayagusa mambo yangu, nilichukia sana. Hivyo tu. Ulichukia nini? Hey.
Bwana Yesu atusaidie. Nikamwambia tangu leo unisalimie. Akili yako haijapofuka. Akili yako uinue, ujue kwamba tunapokuwa tunahubiri kule msibani, ukigusa ulitakiwa kuja unitafute utubu ili mimi nikupe sala ya toba. Hivyo tu. Na inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Mnaweza mkawa mnaishi nyumba moja lakini ni washtaki. Mume na mke hawapatani. Wakiwa nje wanaonekana wapatana. Inawezekana mkawa wawili ndani ya nyumba, una watoto wako, lakini watoto wako ukitoka ukiwapa mgongo na kusema vibaya, hawajui uliwazaa, hawajui, watakusengenya, watafanya hivi. Hao ni washtaki wako. Kama we ni mshtaki na mama yako, kapatane na mama yako. Wewe ni mshtaki, unashtakiwa na mke wako, kapatane na mke wako. Unashtakiwa na mme wako, kapatane na mme wako. Jirani yako anakushtaki, kapatane na jirani yako. Nadhiri zinakushtaki, kapatane na nadhiri uziondoe. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mshtaki wako anaweza akawa sadaka, mshtaki wako anaweza akawa matoleo, mshtaki wako anaweza kuwa zaka. Haleluya. Kapatane na mshtaki wako anayekushtaki. Unamuelewa ni nani anayekushtaki usiku na mchana. Unajua mtu akiasi, napenda unisikilize, hata wewe ukiasi, hakuna neno la Mungu lolote litakaloingia kwako. Mtu akiasi tu, hata alipokea neno lolote, hata kama ni la uponyaji hawezi kulipokea, kwa sababu tayari ndani ya moyo wake alishamwasi Mungu mwenye kumsaidia katika shida zake, mwenye kumsaidia katika mambo yake. Ukiasi tu, wewe jifikirie, maana uasi huwa hauji ghafla automatically. Unaweza kuanza kuasi kidogo. Ulikuwa unahudhuria ibada, mimi ibada zimenichosha. Ulikuwa unafanya mambo ya Mungu, mambo ya Mungu yamenichosha. Ukaanza kuzira, tayari uasi unaingia. Na shetani anafurahia kwamba huyu anakwenda kuasi, nitakachomfanya hata sahau. Haleluya. Ulikuwa mbele kwa kina mama kufanya kazi ya Mungu, ulikuwa mbele kuyafanya mambo ya kanisa, ukaanza kuona kitu kinaingia taratibu. Hebu jihadhari sana, yuko mshtaki anakuvizia, ambaye atakapokushtaki atakuburuza akupeleke huko, atawaleta maaskari waharibu shughuli zako, waharibu afya yako, waharibu mipango yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwepo baba mmoja hapo Maina hapo, alikuwa anajenga, akajenga nyumba yake nzuri sana, akaweka maduka, akaweka wapangaji. Siku moja asiyosikia asiyodhani, akaleta waongeze chumba kingine pembeni, na yeye akawepo anawaangalia mafundi. Ukajengwa ukuta, ukafungwa lenta, wakaweka zile tofali za juu. Kesho yake wakaenda kumwagilia, naye anazunguka kwenye ukuta. Macho alikishuhudia ule ukuta wa upande mmoja wa kulia ulishuka ghafla ukamfunika po. Watu wakaanza kutoa kelele, mtoeni, mtoeni. Kilichofuata, yule baba alimkuta ameshakufa. Kayaacha maduka hayo, kaacha nyumba aliyotengeneza, kaacha. Lakini hakujua. Hata leo ukiwauliza watu alikufa kwa sababu gani, wanasema ni ajali. Sisi watu walio wa Mungu, wanaomjua Mungu, tuliookoka, tuna upendeleo mkubwa sana kujulishwa mambo yetu sana na kuelekezwa mambo yetu sana. Hivi ninavyohubiri, kuna jambo utalipokea, utasema na hili mchungaji alilionaje? Nalijua mimi peke yangu. Huo ndio msaada wa neno la Bwana lililovuviwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, litakusaidia. Niliwaambia kila siku, ukijaza watu moyoni mwako au ukajaza maneno moyoni mwako, hutafanikiwa. Alafu tunaposema, unajua mnielewe, sijui mnanielewa. Ninaposema kufanikiwa, unaweza ukala vizuri, ukavaa vizuri, ukajenga, ukaendesha gari. Hayo sio mafanikio.
Hivi ni vitu vya kawaida, lazima uwe navyo. Watu wanashindwa kuelewa. Ukijenga gorofa sio mafanikio, ni moja ya pesa yako inayolingana kujenga gorofa. Ukijenga nyumba yako Malagila ukaweka kaduka, sio mafanikio, ni mojawapo ya kujenga nyumba ili uweke duka ndani. Ungekuwa huna fedha usingejenga. Mafanikio tunayoyasema, heri kufanikiwa katika Kristo. Unanena kwa lugha, unahudhuria ibada, unahudhuria mambo yote ya Mungu, unaomba Bwana anajibu, unamuomba Bwana bado afya yako iko imara, ukiamka asubuhi hauna mauti yoyote. Hayo ndiyo mafanikio katika Kristo. Na ndiyo maana Mungu akasema utafuteni kwanza ufalme wa Bwana, hayo mengine mtapewa kwa ziada. Ukijenga nyumba unapewa kwa ziada, ukioa ni ziada. Halo, mshtaki wako. Tuna washtaki wengi wanaotushtaki. Haleluya. Hakuna watu wanaoshtakiwa kama wapendwa. Wewe ukitaka uumie, upate shida, alafu Bwana akuache, kopesha wapendwa. Utaisoma namba. Alikuwa rafiki yako kabisa wa kweli, ukamkopesha, zinapita siku, mwenye deni anakwenda kudai. Mbona kila siku tu asubuhi sijaamka? Kwani deni limepangiwa linadaiwa saa ngapi? Hata usiku wa manane lazima udaiwe deni, ulikopa. Kuna watu wamekopa benki hapa. Unamuona mtu anajiishiria asemi, kumbe anadaiwa benki. Kuna watu wamekopa vitu hawajarudisha. Kuna watu mna madeni ya vitu. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Hakikisha mshtaki wako mnapatana. Mshtaki wako ni nani? Swali la kujiuliza jioni ya leo. Nani anayekushtaki? Na kwa nini akushtaki? Ukimwacha Yesu lazima shida zije. Unajua unaweza mzee Yesu ukaamka asubuhi una hata 100, ila kwa sababu Roho wa Kristo ana amani ndani ya moyo, unaona kitu cha kawaida. Niliwaambia mimi wakati katika dhiki zile za utumishi, nilikuwa nakunywa uji naweka chumvi, na ninajisikia ni kama nimekunywa uji wenye sukari. Nilikuwa navaa blauzi, watu wengi walinishuhudia mashati ya blauzi, naona kama nimetokelezea, wala sijali, kwa sababu cha kwanza roho yangu ilikuwa inalizika. Ili ukitaka ufanikiwe, roho yako kwanza ilizike, roho yako ivione vitu ni vya kawaida. Niliendesha baiskeli miaka mingi, natoka Ndagaru mpaka Mwanza kwa baiskeli. Nilikuwa najisikia kama naendesha ndege. Wanaonipita wa magari wananipisha mimi na kabaiskeli kangu na pepea. Nilikuwa nikila miogo nikiingia hotelini naona ni kitu cha kawaida, maana kwanza roho yangu haina wasiwasi, imeridhika. Haleluya. Na kilichonisaidia, sikuwaweka watu rohoni, sikuwashika watu makosa. Haleluya. Nilimtegemea Mungu. Ukiwashika watu makosa utaumia. Mwanadamu huyu unayemuona leo anakusema vizuri, akikupa mgongo lazima akuseme vibaya. Rafiki wa kweli ni Yesu. Utajikuta kwa mfano wale ambao mna mama zenu hivi, ukiwa unaongea na mama yako, sio unajisikia unajidai na wewe, mnabadilishana mawazo na mama. Mama, unajua wiki ijayo nitakwenda kusafiri kwenda Dar es Salaam, ningependa kwenda. Mama anakushauri, unaenda kufanya nini mwanangu? Anakwenda na mimi nikaongee ongee. Unajisikia raha hata kama una kitu, kwa sababu mama yupo, Roho Mtakatifu akiwepo, Yesu akiwepo na kanisa likiwepo, lazima tumfurahie Kristo, sio wingi wa vitu tulivyo navyo. Jioni ya leo, patana na mshtaki wako. Mshtaki anayekushtaki. Unajua watu wa Mungu, ukishagundua ni kitu gani urekebishe, utamuona Mungu anashuka, utamuona Mungu anaponya, utaona Mungu anabariki. Nimekuambiwa kufanikiwa sio kuokoka.
Kuwa na vitu vingi sio uokovu. Kuna watu hawajawahi kumjua hata Yesu hamjui, yanamiliki mamali mengi tu, mang'ombe mengi tu, lakini ukimwambia Mungu anasema Mungu ni nini? Bwana Yesu atusaidie. Mshtaki wako ibada, mshtaki wako maombi, mshtaki wako kutokusoma neno, mshtaki wako ni nani? Nani mshtaki wako? Kila mmoja hapa ana mshtaki wake. Haleluya. Kuna mtu hapa sikujizuia, nilimfuata baada ya kuwa nimeonyeshwa mambo ya Mungu. Na nikuombe, Mungu akikuonyesha kamfuate mchungaji Ruta, usiogope. Mimi nina Yesu. Mimi nimeokoka, nifuate mchungaji. Nimeona jambo fulani hivi Bwana ameniletea, nimekaaje? Huko ndio pona yangu. Kama ni la amani nitasema Mungu akubariki. Kama sio la amani nitasema Mungu akubariki, nitalishughulikia. Akija mtu kwako leo, shetani ni mfitinishaji mkubwa. Unaweza ukafitinishwa na ibilisi usijue anachokitafuta. Kwa mfano, mimi nikiwa na rafiki yangu Maragira ni rafiki yangu, shetani akiona urafiki umekuwa mzuri sana, tumekuwa rafiki sana wa kudumu, atatafuta fitina kufitinishe wewe. Atatafuta kila njia, atafanya mambo. Lakini kama unaye Yesu na umepatana na mshtaki wako, Yesu atasema muache huyo, ni mtu wangu. Yesu alimwambia shetani, nenda ukafanye 1, 2, 3 kwa Ayubu, lakini usifanye hivi. Mungu anazuia. Hatutaki kupatana na watu tuliowakosea. Umewabeba mpaka utaenda nao kaburini, na ukiwabeba ukaenda nao kaburini, hakuna mbingu kuziona. Una adui, kila mtu ni adui wako. Ukikwama kidogo, wameniacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya hivi, mimi siwezi kumsalimia fulani. Kuna watu wengine anakusalimia kwa sababu kuna watu, lakini ungekuwa peke yako asingekusalimia. Anapita tu anakuangalia. Kwa kuwa kuna watu anakusalimia tu ili ajiondoe, mbona fulani hajamsalimia, anaogopa hilo, lakini moyoni mwake anasema huyu hata salamu siwezi kumpa. Wapo watu wa namna hiyo wanaoyatunza maneno ya ajabu ya ovyo yanayoharibu sura, yanayoharibu tabia, yanayoharibu hata mwenendo wao wa uokovu. Humu ndani ya mioyo yao wametunza vitu. Haleluya. Niko naongea sio na watu gani? Usimforee ndugu yako wala usimchukie ndugu yako. Msaidie, mpende, muombee, asiwe mshtaki wako. Kila unapomuona moyo unapasuka pa. Kuna watu wengine ukimuona unasikia moyo unapasuka pa. Unasema hey, kwa nini nimepita njia hii? Haleluya. Moyo wako usipasuke kwa sababu, haleluya, ya huyo mtu. Patana naye. Patana na kanisa lako. Patana na mzee wa kanisa, patana na mchungaji. Ila mimi huwa najijua kama we ni adui yangu, mimi sina adui. Nitakuaje na adui alafu nikuhubirie wewe nikusaidie? Mimi sina adui, sitaki kuwa na adui. Usinifanye niwe adui yako. Kama umeniweka moyoni mwako, kaondoe leo. Nisiwe mshtaki wako. Kamuondoe huyo mtu asiwe mshtaki wako. Kuna wengine mama zao wanawachukia. Usimchukie mama yako, ni ibilisi tu anayefanya mambo hayo. Mpende mama yako. Kuna wengine wakikaa kikao wanakutenga, wale ni washtaki wako, wanakusema vibaya. Haleluya. Kuna mtu mwingine unaweza ukakaa naye, nisikilize, ukakaa naye ukamtunza, ukamlisha, ukamvalisha, ukamsomesha shule. Siku akimaliza shule akaungana na ndugu zake, atakusema vibaya, atayajua yale mazuri uliyomfanyia toka nasoma darasa la kwanza mpaka form 4. Atayasema huyu alikuwa sio mtu, huyu sio si nini, mambo mengi, lakini hayo usiyajali. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako watu wa aina hiyo, wanajua mabaya tu, mema hawajui. Atakaa na ndugu ataanza kusema nilikuwa na roho mbaya, nilikaa tu kwa kujikaza. Wapo watu wa namna hiyo, na ukishawagundua, ili afya yako na roho yako iwe salama, Ni kumshukuru Mungu wa mbinguni aliyekuumba ili umwabudu. Ni kusema Bwana yote yatosha. Haleluya. Mimi nilikwambia mimi nina roho ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na mfanyakazi huko vijijini. Mfanyakazi sijaanzia hapa, nilikuwa na mfanyakazi kijijini. Anachapa kazi, anachapa kazi. Kumbe yuko mama mmoja kanisani anamtaka. Sikiliza, anamtaka kwa uba na sijui kwa hali zote. Akaanza kumrubuni, akaanza kumrubuni, akaanza kumrubuni, akaanza kumrubuni. Yule binti tukaona ameanza kubadilika. Ukimwambia kuosha vyombo, nimechoka. Tena mnipe hela ya mwezi huu niende nyumbani. Tukampa. Akaenda kamaliza wiki. Watu wasivyo na aibu. Wiki ya pili yuko kwa mama jirani wa kanisani kwetu, muumini wangu, anafanya kazi pale. Fikiri watu wakishakufa wamekufa. Amerubuni mfanyakazi wa mtumishi wa Mungu, anamgeuza akampeleka kwake. Akakaa akakaa sasa, alimaliza hata mwezi. Yule mama akazianza zile zenyewe chechere. Anawaambia watu, mimi nataka nirudi kwa mchungaji pako nafanya kazi. Mimi huyu mama alinirubuni, akaninunulia na kitenge, sijui akaanza kutoa siri. Kwa sababu gani? Wewe unapoyafanya unafikiri utafunika. Hapana, anasema Yesu, mambo yenu ya gizani yatawekwa hadharani, mambo yenu ya darini ya uvunguni yatawekwa hadharani. Utayafanya, lakini ipo siku watu watasema na huyu yuko hivi. Tukamwambia tumepata mfanyakazi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya kazi mpaka akaolewa. Sisi wafanyakazi kama wameokoka wanaokaaga nyumbani hawakaagi, wanaolewa. Nyinyi si mashahidi? Kwani mwingine hamuoni hapa tena amefyatua si watoto wangapi? Wafanyakazi wetu. Hao wafanyakazi hawa tunaweza tukawalinda kwa njia hizi, kuwapenda na kuwafundisha. Basi wafundishe, wapende. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilisononeka, nikasema huyu si mshirika wangu. Ningekuwa mbaya singemwambia wewe ufai kabisa. Aliendelea kuwepo, lakini kamrubuni huyu mtu, kamharibia kazi yake, kampeleka afanye kazi kwake. Aliona anafanya kazi haivo. Kuna watu wengine anaweza akaona huyu anapofanya kazi kwa mchungaji hatakiwi kufanya pale, kumfanyia mchungaji kazi hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunafanya kazi wengi pale. Si mnaona kujaga unaenda. Nafikiri hata yule mwingine sijui yule aliyeenda huko anawezekana ameolewa Kigoma huko. Alishaolewa. Wanakaa, ukitulia ukikaa vizuri, tuko safi na wewe. Na bahati nzuri mimi watoto wa nyumbani kwangu toka nimeokoka nimekuwa mchungaji, huwa wabuguzi wafanya kazi hata siku hii kwa arasi. Hutaona. Lakini wafanyakazi wengine watoto wao yule tajiri utaona wanakusanya rundo la nguo. Pale nyumbani hata si amoshi vyombo nyinyi. Wanaosha, wanazamu, wanaosha, wanafua nguo. Kila kitu sokoni wanaenda. Sasa wengi unamrundikia nguo hizo pa huyo mateso nayo mtesa huyo mtu, kama ni mfanyakazi mnaye unamtesa kwa mateso hayo. Siku atakapolia sana, ila mlijue, siku atakapolia sana akamwambia Mungu nimechoka nateseka, kitakachokuja kugeuka kwako ni laana na mapigo. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Hata huyu kijana Chinga, sasa alikuwa kwangu, alikuwa anafanya kazi. Huyu anayetembeza nguo majagi alikuwa kwetu. Na bahati nzuri amewafanya Wakristo wengi. Sasa ameleta watu wengi hapa kwa Yesu. Anasema twende kanisa hilo kwa mtumishi wa Bwana. Unajua nini? Nyinyi watu mkipendana, mkapenda watumishi wa Bwana, mkapenda familia zenu, mkalipenda kanisa, mkayapenda mafundisho, Mtakuwa yani watu wazuri wa kumpendeza Bwana. Tukishika tunashika pamoja, kama ni ufito tunajenga wote nyumba moja, mtakuwa na raha. Haleluya. Haya mafundisho ninayowafundishaga ni ya Roho Mtakatifu kuangalia anavyoliangalia kanisa, sio wewe unavyowaangalia watu. Roho Mtakatifu anawagawia watu kulingana na jinsi mlivyo. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Juzi nilikuwa naongea na mtu mmoja akaniambia, mchungaji, narudi. Narudi. Umenisaidia sana baba yangu kwa miaka mitatu inaenda sasa nilivyokaa bila watoto wangu. Bwana amenionya. Nikamwambia amekuonya na mimi nimekuonya. Nani anakupigiaga simu kanisani kwetu? Anasema hakuna hata mmoja, ni wewe unayenipigia. Lakini alikuwa na marafiki humu na watu, marafiki kabisa. Wanapeana vitumbua, wanapeana skonzi, wanapeana kila kitu. Leo hakuna. Ukitaka ujue watu wanakupendaje, tereza kidogo, hangaika kidogo, uje ujue kwamba vipi hapa. Utaona watu kila mmoja anasema mimi huyu, mimi simjui. Mimi. Lakini ukiwa na watu ambao wanamjua Mungu, wanajua dhiki za Bwana, watakwambia tuko pamoja, tutaomba pamoja, tutakula pamoja, tutasaidiana pamoja. Hao ndio watu wa Bwana. Patana na mshtaki wako. Jamani, tunashtakiwa. Washtaki wetu wanatushtaki. Wanatushtaki mno. Nimekuambia mimi mchango huu wa choo unanishtaki. Unanishtaki. Nilisema mwenyewe. Kuna watu wengine anatamka mwenyewe, ukimfuata anaanza kugombana. Usigombane. Mimi mara kila nikisimama hapa, jamani natoa dirisha. Nisigombane na watu wanaonifuatilia kutoa dirisha, nilisema mwenyewe. Jamani, mimi natengeneza choo moja hapa, usigombane, katengeneze na uyaelewe mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kule Mbeya tulikuwa na watumishi wa Mungu, tulikuwa watu kama wanne, mimi na mke wangu na Ishengo na mke wake. Tulikuwa tunatembea pamoja, mkiamua kula mnakula pamoja, mkiamua kunywa soda mnakunywa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnapendana. Na kwa nini shetani anapata nafasi? Kwa nini shetani anapata nafasi? Anapata nafasi kwa sababu anaona hakuna umoja, hakuna watu wanapendana. Mkipendana utaona. Haleluya. Nilikuwa namwambia Suinai, tunaona vitu vingine vinajifuta. Tunahangaika Malagira vinajifuta, hata maiki itajifuta, utakuja uone linakuja limaiki hapa, tunakuwa inajifuta. Ofisini patajifuta. Kamera imejifuta. Mungu, yani Mungu si mdhania, ndiye anatokelezea. Siku moja utaona na paki Rolls Royce hapo, gari yenye tairi kubwa. Nasema Mungu wangu, Baba wa majeshi, wewe ni Jehova. Kazi tuliyoifanya ni kubwa. Kubwa. Mzee Yesu, kazi tuliyoifanya ni kubwa. Toka tumeokoka, tumetukanwa, tumedharauliwa, tumebezwa, tumenyimwa haki zetu. Kuna watu nilikuwa nawaambia hapa, mimi ninyimwa haki zangu. Mshirika wa kanisani kwangu anakwenda kulima kwa mchungaji mwingine huko. Mimi natumia jembe, anaomba mchungaji nitakuletea trekta italima huko. Anamwacha mchungaji wake. Inawezekana hata wewe unatoa sadaka kwingine nyingi kuliko kwa mchungaji Ruta. Si upone? Inawezekana. Saa nyingine mimi Mungu alishanionyesha. Saa nyingine tunapotoa sadaka hapa kanisani, nisikilize. Unaweza ukapeleka shilingi 2000, unasikia imani hapa kanisani, lakini ukienda kusali wapi uko Rukungu au Tabora, sadaka yako unayoitoa 20,000, 10,000 hapa kanisani unadunduiza. Huo ni ushamba, ni mzigo, ni tabia mbaya isiyompendeza Mungu. Haleluya. Niliwaambia, si nimwambia nani? Nimemwambia. Mimi nimeletewa zaka leo. Zaka kabisa. Nafikiri nimekwambia Malagira. Na wazazi wake mpelekee mchungaji Ruta kule. Nikamwambia hivi, hiyo zaka sio mali yangu.
Kapeleke kwa yule mchungaji huko ulikohamia. Ungekuwa unaishi huku ungeleta hiyo nini? Zaka. Ukamuulize. Na bahati nzuri amemshukuru Mungu. Nafikiri mmemuona pale nyumbani yule binti amekuja na mdogo wake. Anasema mchungaji anapiga magoti kabisa, sebule, niombee kabisa, uniwekee mikono mambo yaendelee. Mchungaji, nakushukuru kwa maombi yako na ulivyonielekeza. Nimepata mchumba, nimeshatolewa mahali, ninataka kuolewa na harusi itafanyika Mwanza. Nikasema haleluya, ninafurahi. Nikasema nafurahia na kutakia mema. Lea, si mnamjua? Muda sio mrefu na watu watakwenda kula keki. Sema baba wa Kironjo hapa natokeza. Anamshukuru Mungu kwa malezi aliyoyapata. Wazazi wake wanamwambia peleka huko. Nikamwambia la, hapana. Hapana. Na nilivyokuwa na njaa hivi si ningeikamata. Nikaela kakubwa, malagile kakubwa. We, kanakotoka kwenye mahali iliyotolewa kwa msichana ni kadogo hapo. Mahali ya kuolewa anatoa zaka yake. Toka nimeokoka aliyetoa zaka ni huyu. Kanisani kwetu hapa. Huyu mnapokeaga mnakimbia, mnazimaliza mkirudi nilikuwa naumwa. Mchungaji. Huyu hapa, huyu hapa, simama huyu hapa. Alitoa zaka yake huyu. Huyu mama nani? Mama Birika. Kabla akatoa zaka. Hivi nani aliyemwambia? Mnauza mashamba, mnauza vitu hamtoi, subiri. Kitakachokupata utakachokutana nacho utasahau. Jamani yenyewe akina Mary Kisumu mlikuwa mnafuatilia. Kule Kariakoo watu wanapiga simu. Njoo uniokoe niko huku. Waliokolewa sasa. Wengine wamefika sijui wangapi. Siku ya kufa huwa hakuna msaada, mtu anautafuta msaada na ukosa. Mimi niliwaambia niwahi kudumbukia kwenye maji kule Bukoba. Tuko na mjomba alikuwa anavua samaki, lakini maji ya umu. Nikadumbukia humo, nikateleza limtu. Ni hivi, unashika maji unaenda nayo. Nikasema ndio maana mimi maji yakizidi hapa siendi, nendeni nyinyi. Hata ya umu siendi. Haya. Nikaogelea. Nashika maji nadumbukia nayo. Wala yashike eti kama unavyoweza kushika ukuta kule juu kaning'inia. Kaning'inie kwenye maji. Utaona. Hakuna kuning'inia Mama Eliza. Yaani ukishadumbukia umedumbukia. Na sisi masikini hatujui kuogelea. Nikawa naona mjomba anafuata nyuma, ananifuata. Akafika akaniweka hapa mkono. Nilitoka humo. Watu walikwenda kunikamatia kashule. Wewe si unajua kashule pale karibu na Izigo pale. Kutoka huko chini kwenye ziwa. Nakimbia. Nilizoea, nilipokuwa naona maji ya kwenye karai tu nafikiri ni ziwa. Ni hivi wapendwa, mshtaki wako ni nani? Ndio sosi kubwa. Patana na mshtaki wako. Kabla ya mambo yote patana na mshtaki wako ndio ufanye mambo mengine. Kama ni baba, kama ni mama, kama ni mume, kama ni mke, kama ni kijana, kama si ni nani, patana naye. Saa nyingine umekula hela za watu wanadanganya, utanioa, mnakula. Kwani hawapo hivyo? Anakununulia nguo, unavaa vizuri, unatokelezea. Tunakuona umevaa switi, kumbe ulimdanganya mtu. Kapatane naye, la sivyo atakuua. Baada ya miezi mitatu anakuona una huyo, kumbe hata kunichezea huyo. Anakuvizia, ana jiwe kubwa hivi ile kwenye kakichochoro tu. Hey! Fulani kapondwa na jiwe, aliyemponda hajulikani, kumbe anajulikana, unamjua. Kapatane na mshtaki wako. Haleluya. Patana. Kama umemdhulumu mtu, mrudishie mara 10 au mara 4. Patana. Haya mambo yanakwama kwa sababu hujapatana na mshtaki wako.
Kapatane. Huwezi ukaiacha ibada ya Mungu. Wengine wanafikiri kwamba akiacha kumwabudu Mungu anakomesha fulani, au unajikomesha mwenyewe na mbingu huwezi kuziona. Utajikomesha tu. Ngoja mimi nikwambie Mama Francis, wakati ndio nimeanza kuokoka walinifuata watu. Tulikuwa unakunywa nao pombe, wewe umepotea. Wewe tutaona utafika wapi. Wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, wakaanza kuwa wanarudi nyuma wenyewe, mimi nasonga. Bwana, olamulire gete. Bebe, angu koya warwa gete. Wakaniona tayari nimeanza maombi. Wananiona kwenye malibiringa hivi, wala hakuna aibu. Maana hata kama mkutano unapigwa nje hapa watu wanakufahamu wote, kama hauna ila wala nafasi, utakuwa unanyosha mikono unashangilia Yesu, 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 Yesu. Lakini kama hujafunguliwa milango ya neema ya kupata wokovu, utakuwa na aibu. Nikaenda hivyo Mama Abilika, nikaenda mwisho nikashtukia tayari nimekuwa mwana maombi, nikashtukia tayari nimekuwa mwana CGM, tayari nikawa mwana kikundi, tayari nikaanza kutoa vitu kanisani, tayari nikajua mimi nilifundishwa na Roho Mtakatifu kumtolea Mungu. Hakuna aliyenifundisha zaka mimi. Nikipata tu, nikilima pamba tu, nikifanya hii ni mazao, shambani unahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ule nani Flora, mnajua ile mkiitanage mande, lile tuta lile la 10 ni la Mungu. Unahesabu tena kama yako 100, 10 sio ya kwangu. Michembe hivyo hivyo. Nikaona raha nafsini mwangu. Hata sasa hivi ukiniambia kumtolea Mungu sioni wasiwasi, kwa sababu ndani nimepona. Mshtaki wangu alikuwa ananizuia kutoa, alishaondoka, alishapotea, alishakwenda zake, wala sina habari. Unaweza ukawa uko kanisani, lakini ndani yako yuko mshtaki anayekuzuia. Ukitaka kufanya jambo hili anazuia. Matokeo yake anakupangia ufanye uasi, uache hata kumtolea Mungu. Alikuwepo binti moja kule Magu, alikuwa anampa Mungu, anamtolea Mungu. Tukashtukia siku moja ameanza kunyong'onyea, ameanza kunyong'onyea, ameanza kunyong'onyea. Mimi mwisho nikauliza, kwa nini huyu alikuwa mtoaji, huyu mtu amenyong'onyea? Kumbe alishaingiliwa na mshtaki. Roho ya ubahili na wivu kamuingilia. Unajua ukimpangia kazi, unajua mchungaji na majukumu mengi. Zamani alikuwa yasemi hayo. Unajua mchungaji, watoto wanaenda shule, asomeshi, hajaolewa, lakini anasema watoto wanaenda shule, mimi ndio nawasaidia. Unajua mchungaji, mambo ya hela ni magumu. Hii mambo magumu ni ya dhambi, sio ya hela. Unajua mtumishi, ila jamani, hii dunia tumeona mengi mpaka tukafika hapa. Ndugu zangu, tumeona mengi. Baadaye Bwana Yesu asifiwe sana, tukaja kugundua kwamba hajamkosea mtu yoyote, amemkosea Mungu. Maana ukidhamiria ndani ya moyo wako ukasema sitatoa tena michango, sitatoa tena zaka, sitatoa tena shukrani, sitatoa tena vitu gani, maana yake tayari Mungu ameanza kuondoka katika maisha yako ya wokovu. Kwa sababu unapotoa umpi mtu. Nataka niwafundishe shida zenu. Unafikiri ukitoa hela yako unampa mtu? Hela yako unapoitoa unampa Mungu. Wapo watu waliosimama badala ya Mungu. Mbona tunawaamini walimu wa shule huko za misingi, tunawaamini walimu wa chekechea, tunawapelekea watoto wetu. Kwani wewe mtoto wako hasomi chekechea? Maafransa hasomi? Unakaa naye wewe kule shuleni. Mwalimu akimwamua kumfanya anavyotaka hawezi kufanya. Lakini umemwamini ukamkabidhi mtoto na una amani ndani kwamba huyu mwalimu ni mzuri atafundisha mtoto. Kwa nini wasiwaamini watumishi wa Bwana? Sadaka yako unapompa Mungu inaenda kwa mtumishi wa Mungu. Asikudanganye mtu. Na ndio maana sisi tunafundishaga kweli, hatutaki unajua ilipita hapa. No. Wewe ukimpenda mtumishi na Mungu atakupenda, ukimchukia na kuchukia.
Roho ya uzima. Mimi huwa nasikitika mzee Yese, huwa nasikitika. Kila siku nawaambia hapa, tukifunguka mioyo yetu, mali zetu zikafunguka, tabia zetu zikafunguka, mtaona kitakacho kwenda kuzaliwa. Wale wanaojua mahali tulipokuwa tunaabudia wana asilimia kubwa mama Mwile kujua kwamba Mungu kweli yupo na anafanyaga mambo. Yupo. Kuna baba tulikuwa naye hapa kanisani, nimekushuhudia. Siku akitoka huko atapita. Tumekaa naye baadaye akaona watu wako kwenye nyasi au kwenye wengine wasioelewa kanisa la kwanza lilikuwa la nyasi. Sio mnaelewa? Kule chini tulikuwa tunasaidia kwenye nyasi. Haleluya. Akasema nimepita kanisani kwako mtumishi wa Mungu. Nimepita kanisani kwako, lakini nilichokikuta bado mnasali hilo kanisa. Ni la kwenu? Nikamwambia ni la kwetu. Nyie. Mungu amewabariki sana. Anatoa sifa, angekuwa mwingine angedharau. Wewe lazima ujibosi. Mimi nikikuta mshirika wangu anasema vibaya namtetea. Lakini wewe ukikuta mchungaji wako anasema vibaya, wewe unakuwa support. Na mimi nimeshaona. Siku hizi nimeshaona. Umeona nini? Tetea. Sema neno. Kuna watu wengine ni ndumila kuwili kwa Mungu, kwa shetani. Oh my God. Tetea. Mimi washirika hapa mnasemago mabaya sana. Huko mnakoishi huko. Nikiwepo na watetea. Nasema hapana, mtu aliyeokoka hafanyi haya. Hafanyi haya, mnawasingizia. Hata humu kwenye nzengo tukikaa na watetea sana watu wa kanisani hapa. Tetea sana. Labda wewe kama upo. Mungu tunayetembea naye anajua huyu. Ingawa sio mtaa wetu. Kwenye misiba hii mingi tunakuwa naye huko. Hata hapo kwa Mama Victor wakati umetokea msiba juzi tulikuwa naye huyu. Hata wewe tulikuwa na wewe. Ulisikia? Kwani wale ndio wafanyia ibada waliwahi kuja kanisani kusali hapa? Lakini walikuwa wanasema msijiharibie, mshtaki wako ni nani? Sasa hivi watu hawataki kuongozwa na wachungaji. Bwana Yesu asifiwe. Watu hawataki kuongozwa na wachungaji wao. Wao wanataka waongoze wachungaji. Mchungaji, unajua ungefanya hivi hapa. Hapa usinge, hapana. Mkubali kuongozwa, mtakuwa raia wema wa mbinguni, mtakuwa watenda mazuri wa mbinguni ukikubali kusaidiwa. Sisi kufika hapa mpaka tukawa wachungaji tulisaidiwa na watumishi wa Mungu. Hapa Ruta hujaenda vizuri, anakusaidia unanyooka. Hapa fanya moja, fanya mbili. Hivi sisi tumelipa kitu gani ambacho afya zetu ziendelee kuwa kama tulivyo hivi? Kuna watu wanateseka wako mahospitalini, maskini kwa matajiri, lakini wewe hata kukohoa ukohoi, hata kufanyi, ni sababu ya neema ya Bwana. Nikwambie kitu nakwenda kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri maragira unaweza ukatoka kanisani hapa, kumbe kuna watu wana vikundi wakaungana, wewe unaona wako sahihi, lakini wakikutana mambo walio nayo ni ya kufa mtu. Amen. Na bahati mbaya wapendwa, niwaambie, Mungu ameshaniambia kila kitu, na ndio maana nimeamua kuhamia ofisini. Usinifie, nahamia hapa. Nimewaambia hutanikuta sokoni, hutanikuta kokote. Nilivyokuwa Ng'aya ndivyo narudi kuwa hapa. Utanikuta ofisini. Saa nyingine wanikuta nimelala kanisani. Tusidanganyane. Yuko mshtaki anayekushtaki usiku na mchana. Kuna watu wengine huwa wana mgomo tu, anagoma tu. Mimi nilikwambia jinyofoe kwenye migomo hiyo ya kina Kora na Dathani. Jinyofoe. Usigomee kitu chochote. Ukigoma ugomi kwenye mji wa mtu, unamgomea Mungu anayekupa uhai huyo huyo. Anaona kazi yake haiendelei kwa sababu yako wewe, utapata shida tu. Kile kinachokusongola ndani kiondoe, ni mshtaki huyo.
Mama Eliza, kama unamshtaki muondoe. Ondoa. Usikae na mshtaki wakati Yesu anakaribia kulichukua kanisa. Tuangalie tuone. Mama Mwile, mimi ukininyima hata 100 sikulaumu. Ili mradi unakwenda kwenye mstari wa mambo ya Mungu. Hela si yako Bwana. Nikakulaumu mama Birika, umeninyima 100. Nitakuwa sina akili vizuri. Utaniona mimi naondoka asubuhi, tunasalimiana, tunaenda, tunafanyiana haya. Basi niliwaambia hapa siku moja, kabla hata hatujajenga kanisa hapa, mtu akanichukua tukaenda kwenye yadi, mchungaji chagua gari. Nilichagua. Si niliacha Mama Mwile, niliacha. Nikasema siwezi mimi kuwa na gari wakati kanisa halijajengwa. Siwezi. Siwezi. Mimi namjua Mungu. Tufanye mabadiliko. Utafanya dhambi. Unajua watu wengine wanafikiri dhambi ni uzinzi tu, wanafikiri ni pombe tu. Ziko dhambi zingine hazionekani machoni mwa watu, lakini dhambi mbaya mbaya sana, hazionekani kwa watu. Niwaombe wale mnaoomba, mnaomuomba Mungu. Niliwaambia siku ya Jumatatu wiki inayoanza tuonane ofisini kwangu. Tuonane. Kama utakuwa, nitakavyokuwa nimepanga yale maombi, kama utakuwa nyumbani hakuna chakula, niambie. Tutakuwezesha hata kwa siku mbili upate chakula ili tukutane hapa kuomba Mungu.